Jackie ni mtu na mchumba wake tulikuwa, umeelewa vizuri eh? Lakini vile vile naomba nimsifie Jackie, ni mwanamke ambaye katika wanawake ambao mimi nishaikuwa nao kawazidi baadhi ya vitu, kwamba ni mwanamke ambaye anajua kuitafuta pesa kwa jasho lake mwenyewe. Ni mwanamke ambaye kaeka kazi mbele, muda mwingine anafunga hadi saa 7, saa 8 pale kazini kwake. Kwa hiyo kutokana na mazingira ambayo yeye yuko nayo na mimi kazi zangu jinsi zinavyoenda, mimi ni mtu ambaye nafunga ofisini kwangu saa 3 naenda nyumbani. Unakuta kuna vitu haviko sawa, mwisho wa siku mnajikuta kila mmoja ajua vitu vyake.
Umesema mlikuwa naye, ilikuwaje? Mmeachana bwana?
Wakati nilikuwa kidogo kuna kitu ambacho kimeingia kiko sawa.
Kwa baada ile pete uchumba na hivi mambo yaendi.
Ya, baada ya pete ya uchumba, kwa na mimi nilivyoona yuko busy na mambo yake, kwa sababu yeye ni bado anatafuta na maisha yake mengine.
Yaani hapo tueleweshe vizuri. Yaani mmeachana. Kweli? Bwana.
Ngoja kwanza. Yaani hapo sasa ndo unanichanganya kidogo. Ndoa haina hii pete haina wiki mbili.
Yeah.
Lakini tayari mmeachana. Nini sababu?
Narudia kusema tena, katika wanawake ambao nishakuwa nao, Jackie ni mwanamke ambaye anapenda sana kupambana. Yaani mapambano yako mbele kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nafanya kazi, lakini vile vile nahitaji kuwa na mwanamke ambaye mara nyingi niko naye, mara nyingi hivyo. Kwa kutokana na mazingira ambayo yapo, mnafikia hatua kila mmoja anajua maisha yake na mwingine anajua maisha yake.
Umemwambia Vido hapo kwamba ulikuwa na kwenye mahusiano kwa muda mrefu kidogo. Zaidi ya mmejuana ya urafiki na kila kitu. Mpaka unakuja kuamua kwamba huyu sasa nataka ni awe mke wangu, manake kulikuwa kuna vitu vingi tayari umeshajua viko common, unajua tabia yake, unajua mbise zake, haso zake ambazo unasema unazifahamu, ulikuwa unazijua before. Haukuwa unaziona hizi kwamba zitakuja kusababisha matatizo hapo mbele.
Kwa upande wangu mimi sikuziona, lakini baada ya kuingia kwenye uchumba nimeziona. Sio mbaya sana kwangu, lakini na mimi sitaki tupotezeane muda. Kwa nikiona vitu ambavyo unaviona sitoviweza, basi naamua kukaa pembeni ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu bado nahitaji tufanye biashara. Ukizingatia Jackie ni mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara. Natamani siku moja mama yangu, mtu wangu wa karibu anahitaji kitenge, naenda dukani kwake, naenda kumnunulia, nampa zawadi. Kwa hiyo natamani tuendelee kuwa marafiki, natamani tuendelee kuwa washikaji zaidi.
Na huenda labda ni sababu ya hizi zilizoshtuliwa baada ya nyinyi kuvalishana pete, stories za kwamba Meja Kunta ikaboost kidogo, Young Killer na nini imesababisha labda.
Changamoto zipo nyingi, na isitoshe watu ambao wanamuongelea walishapita kwake, wanamuongelea yeye.